I, Renson Mulele Ingonga, do solemnly affirm that I will well and
Renson Mulele Ingonga amechukua usukani kuwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma wa tatu nchini chini ya katiba ya mwaka 2010. Ametwikwa jukumu hili wakati ambapo tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC ina kesi zaidi ya 22 za ufisadi ambazo zinawahusisha viongozi wakuu serikalini, kama vile kesi inayomhusisha gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, ambaye uchunguzi wa EACC unakisia kuwa alihusika katika ufujaji wa mabilioni ya pesa alipohudumu kama afisa mkuu mtendaji wa KETRACO. Hii ni dhahiri kuwa Ingonga ana kibarua kigumu cha kupiga vita ufisadi nchini.
We believe in a shared vision of a just, efficient, and effective justice system, and one that serves our citizens with the fairness and timeliness that they deserve.
Rais William Ruto akimtaka kutumia afisi yake kwa manufaa ya Wakenya wala sio kwa kuwanufaisha wanasiasa wafisadi.
We believe in a shared vision of a just, efficient, and effective justice system, and one that serves our citizens with the fairness and timeliness that they deserve.
We will respect and uphold the independence of your office and provide you with the necessary assistance that we can as you pursue the sacred goal of making Kenya a more just and more safe nation for all of us.
Aidha, tume ya kupambana na ufisadi inasubiri iwapo afisi ya Ingonga itawapa fursa ya kuwapeleka washukiwa wa ufisadi mahakamani. Vilevile, wito umetolewa na mawakili wa aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero kuondoa kesi za ufisadi zinazomwandama, wakidai zilichochewa na tofauti za kisiasa. Maamuzi haya yakiwa mikononi mwa Ingonga pindi tu atakapoanza kazi rasmi.
Kenyans hope, and I hope, that under your tenure, the war on corruption will not be used to settle political scores, to target persons for their beliefs, or to pressure persons to abandon their rights and principles.
Yote 9 10, Ingonga na kibarua kigumu, ikizingatiwa kuwa kufikia sasa Wakenya wana maswali kuhusu uhuru wa afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma baada ya kesi kadhaa zinazowahusisha wanasiasa kutupiliwa mbali baada ya uchaguzi mkuu. Robbie Omondi, K24.